Ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi Novemba 2018, naitwa Catherine Kahabi na hii ni News Update kutoka hapa Global TV. Kigogo wa jeshi la polisi nchini ambaye alikuwa ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa RTO kabla ya kustaafu, anayejulikana kwa majina ya Mashaka Mdachi, amejikuta akipatwa na fedhea ya mwaka baada ya kunaswa live kitandani kwake akiwa na kabinti kadogo. Binti huyo aliyekutwa naye chumbani ni denti wa shule ya msingi anayesoma darasa la 5 lake na la shule tunahifadhi kwa kuzingatia maadili. Tukio hilo lililoacha midomo wazi watu wengi lilijiri mwishoni mwa wiki iliyopita majira ya asubuhi kwenye moja ya vyumba vilivyopo kwenye nyumba ya namba 691 inayomilikiwa na afisa huyo wa zamani wa jeshi la polisi iliyoko mtaa wa Area 5 kata ya Changani mjini hapa. Tujiunge na mwandishi wetu. Mwandishi wetu wa gazeti la Risasi Mchanganyiko chini ya kampuni ya Global Publishers alipopata taarifa hizo za tukio, aliamua kwenda haraka ili aweze kujionea tatizo ni nini. Baada ya kukuta habari kuwa afisa huyu mwenye zaidi ya miaka 50 aliyekutwa live na jeshi la polisi baada ya kuwekewa mtego chini ya ustawi wa jamii, hivyo alifunga safari na hiki ndicho kilichojili. Mtazamaji, kabla ya yote, mwandishi wetu alipata nafasi ya kuzungumza na afisa ustawi wa jamii na hapa namnukuu moja ya mahojiano hayo. Wiki moja iliyopita, mama mzazi wa mtoto huyu alifika ofisini kwetu akiwa ameambatana na walimu wa mtoto huyu. Mama wa mtoto huyu alidai kwamba siku za hivi karibuni alimshuhudia mwanaye akiwa na mabadiliko ya mwili, hivyo akaamua kumchunguza na kubaini ameharibiwa sehemu zake za siri. Alisema alipombana mwanaye alidai kuwa anakuja kwa mzee huyu kufanya naye mambo ambayo yamembadilisha na kumharibu sehemu za mwili wake. Kwa upande wa walimu, walipopewa taarifa hizo, ndipo ambapo waliamua kumbana mtoto huyu na kisha kumtaja mzee huyu. Hivyo walimu na wazazi wa binti huyo waliamua kuja kwenye ofisi zetu kutoa taarifa, na mimi nilivyojiridhisha niliamua kuweka mtego. Baada ya mtoto huyu kutoka shuleni, kama kawaida, tulimwambia aende kwa mzee huyo kama anavyoendaga siku zote, na sisi tukiwa jirani kabisa na nyumba hii. Kweli tulipofika alikaribishwa ndani na dada wa kazi, na mzee alipopewa taarifa kuwa mtoto huyu yupo, alimwambia msichana wa kazi amwambie kuwa arudi siku nyingine inayofuata, kwani ana wageni na hakupenda wajue kinachotokea. Kesho yake mtoto huyo alipofika hapo, na sisi tulikuwa tukimfuatilia kila hatua, ndipo mzee huyu alimuingiza chumbani kwake. Nilipoona hivyo ndipo nilipowaambia polisi wamkamate. Kwa upande wa mtoto alipozungumza na Risasi Mchanganyiko, hii ilikuwa ni sehemu ya mahojiano yake, na hapa namnukuu mtoto huyo. Mtoto huyo alidai kwamba mzee huyo amekuwa akimpa shilingi 2000 hadi 5000 na kumchezea. Alipotaka kueleza mazingira aliyokutana na mzee huyo, ndipo mtoto huyo alifafanua kuwa kama unavyoona tukitoka shuleni huwa tunapita njia hii jirani kabisa na nyumba ya mzee huyu. Sasa wakati tukitoka shuleni anatuita, tunacheza naye, kisha tunaondoka, anatupatia pesa. Hivi karibuni amekuwa haoni vizuri, hivyo kila tukija anatuambia yuko ndani, na dada wa kazi anatukaribisha. Tukifika ndani ndivyo anaanza kutupapasa, kisha anatuvua nguo na kutuchezea. Akishafanya hivyo huwa anatupatia pesa na kutuambia tuje tena kesho yake. Kwa uchunguzi jeshi la polisi, mmoja wa polisi waliomkamata mzee huyo aliyejitambulisha kwa jina la Afande Mwajabu alisema kuwa baada ya hapo kinachofuata ni kufanya uchunguzi ambapo mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara moja. Hapa tutakwenda mahabusu kisha uchunguzi utafanyika na kwa jinsi ya kufikishwa mahakamani, alisema Afande Mwajabu. Jitihada za kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mwatafungwa hazikuzaa matunda. Hata hivyo, gazeti hili linafuatilia kwa karibu tukio hili na kujua mwisho wake. Kwa updates na mwendelezo wa sakata hili, endelea kutufuatilia Global TV kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Kwa niaba ya wote, naitwa Catherine Kahabi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.